Siku moja nikamuuliza, hivi kama Roho Mtakatifu anatujaza na sisi ni chombo, ndio. Sasa sisi tunafika mahali kipindi fulani tunajaa, tunafika kama ndoo. Unajua ndoo ilivyo, si unaweza ukajaza maji hapa yakajaa mpaka pomoni. Maji hakuna pa kwenda. Nikamuuliza, kama wewe Roho Mtakatifu ni mfano wa kutujaza sisi ni vyombo, inawezekana sasa ikafika mahali nikajaza Roho Mtakatifu mpaka nikafikia Roho Mtakatifu akakosa mahali pa kuingia, akawa anazembea zembea tu pembeni, hajakaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ananiambia kwamba, akaniuliza swali, tumeshasoma Biblia yote? Nikasema sijaimaliza, kaimalizia kwanza. Sasa sikumuelewa. Endelea kusoma Biblia utagundua. Baadaye kweli nikaenda kusoma neno fulani, nasoma sehemu fulani ya Biblia, nikakutana neno nasema kwamba Mungu hatupi roho wa kipimo. Maana yake kwamba hakuna uwezo eti kwamba ikafika hatua Mungu akatengeneza kwamba ndani yako wewe eti wewe umekuwa ni full, wewe umejaa, yani kwamba hakuna kiwango cha kujaza Roho Mtakatifu. Ni hivi, Roho wa Bwana kila itwapo leo, iwe asubuhi, ukijazwa asubuhi, wewe ujaze Roho Mtakatifu kuanzia asubuhi mpaka saa 12 tena jioni, bado kuna nafasi ya Roho Mtakatifu anahitaji kujaa, kwa sababu anasema hivi, Mungu ni roho. Tunanielewa? Yaani swala la kujazwa na Roho Mtakatifu, la kujaa na nguvu ya Mungu halina kikomo. Haijalishi umeokoka na miaka 80 umeokoka. Tunanielewa? Haijalishi umekaa kwenye wokovu miaka 30. Haijalishi una miaka sijui mingapi. Hata kama tungerudisha miaka ya zamani ya baba zetu waliokuwa wanaishi miaka 900, ungekuwa na miaka 900. Akina Methusela wanaishi miaka 900. Haijalishi, lakini swala la kujaza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hawezi akajaa akakosa mahali pa kwenda. Kila itwapo leo unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Unapanda viwango, unaongezeka, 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 unaongezeka. Mwisho unakuwa ni kitu likubwa. Mhubiri mmoja akasema hivi, unajua sisi walokole kwenye ulimwengu wa roho tunaonekana ni lidude likubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wengine ambao wakitazama hawa nguvu za giza zinatakiwa zikuone wewe ni kitu ambalo linatisha sana. Kwa sababu gani? Wewe ni kitu kinachotisha ndani yako, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka na uwezo. Akamwambia, nimewapeni mamlaka yote. Nimewapeni mamlaka yote ya kukanyaga nge, ya kukanyaga na nyoka hao, na nguvu zote za nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa tuzihitaji hizo nguvu. Hiyo ndio nishati. Ukisoma kitabu cha Zaburi inasema hivi, Zaburi ya 104 mstari wa 5 inasema neno fulani. Anasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Swala la kumtaka Bwana na nguvu, kumbe sio tu kumwabudu Mungu, lazima tutake na nguvu zake. Unajisikiaje kumaliza mwaka mzima, mwaka jana umepita, hujawahi kusikia sauti ya Mungu? Wewe unajisikiaje? Halo? Unajisikiaje mwaka jana umepita, haujawahi kusikia hata sauti ya Mungu inakwambia? Unajisikiaje? Wewe kwenye upande gani? Ni taa yenye mafuta au ni ile taa ambayo haina mafuta? Nafikiri jibu utakuwa nalo wewe mwenyewe. Sina habari, sina muda sana wa kwenda kujaji. Lakini utajaribu kukagua kwamba hivi mimi kweli tangia mwaka huu upite, nimefanya nini mbele za Bwana? Kuna mwingine anaweza akaanza kupiga sensa. Fanya sensa basi, utakuja kufanya sensa hata baada ya mwezi mmoja. Hivi kwa mwezi huu nimefanya jambo gani la Mungu? Mungu amezungumza nami jambo gani? Kweli Mungu mimi sina uhusiano naye kabisa. Mbona kama mimi ni mtoto wa Mungu, kwa nini Mungu hajazungumza nini hata kipengele kamoja? Bwana asifiwe sana. Jamani, sisi ni watoto wa Mungu. Anasema hivi, ninyi ni wazao, uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Kwa sisi kama tunamilikiwa na Mungu, tunatakiwa kupokea vitu vya Mungu anayetumiliki atupe maelekezo. Maana yeye ndiye atupaye maelekezo ya kufanya. Mimi na wewe tunapewa maelekezo na Mungu, hatupewi maelekezo na mwingine. Sasa maelekezo hayo yapokee, lazima inategemea na nishati iliyomo ndani yako. Ushawahi kusoma Biblia inazungumza sasa hivi. Elia alikuwa ni Mwanadamu mwenye sifa kama za nani? Kama sisi tulivyo leo. Lakini leo hii ukianza kuzungumza matendo aliyoyafanya Elia, unaweza kusema kwa jamani, yule alikuwa ni mtu wa namna gani? Unaweza ukaanza ni kutetemeka. Lakini Biblia inazungumza sasa hivi, msianze kumuona Elia ni kama alikuwa ni kiumbe kutoka kwenye dunia nyingine au alikuwa hana namna kama ya kwenu. Elia alikuwa ni mtu kama ninyi wenyewe mlivyo sasa hivi, isipokuwa kilichotofautisha kati ya Elia na wengine ni nishati ya Mungu iliyokuwemo ndani ya Elia. Haleluya. Wangapi wanaweza kumshindanisha Mungu wao? Jamani, unasema nilikuwa naandaa la kumshindanisha Mungu wao. Kwamba anafika mahali Elia anasema hivi, mimi namwabudu Mungu huyu, ninyi mnamwabudu Mungu bahari. Sasa hamna shida, sijawazuia, lakini tutafanya jambo moja, tushindanishe Mungu yupi atakayefanya, atakayeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushindanishe Mungu yupi atakayefanyaje, atakayeshinda. Kama ni Mungu wangu sawa, kama ni Mungu wenu niko tayari, mimi niko tayari kwenda kumwabudu huyo Mungu anayefanyaje, atakayeshinda kwenye mashindano haya. Kuna wakati fulani inahitaji umshindanishe Mungu wako aliyeko ndani yako, umshindanishe na changamoto ulizonazo, kwamba hivi changamoto hii nilionayo na Mungu niliye naye, nani anaweza kushinda? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashinda wakati mwingine na changamoto na majaribu kwa sababu ya kiwango cha nishati kilichomo ndani yetu ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kiwango cha nishati kipungua ndani, hauwezi kufanya. Nimetolea mfano wa simu. Simu haiwezi kufanya kitu kama haina chaji. Hata kama ingelikuwa na salio la kutosha, hata kama ingelikuwa na MB. Maana yake ni nini? Unaweza kuwa unajua neno la Mungu vizuri. Unaweza ukawa unahudhuria ibada vizuri. Unaweza ukawa unafanya mambo mengine vizuri, lakini ndani yako hauna nishati ya Roho Mtakatifu. Hicho inapokuja swala la Mungu kuzungumza na wewe, unakuwa mbali, kwa sababu ile nishati ya Mungu haimo ndani yako. Unaweza kusimama kwa miguu yako.